Okay bana, nazidi kuendelea na kipande kikali kabisa ambacho kimetoka siku leo katika tamthilia yako pendwa kabisa ambayo wewe kama mshabiki wetu wa damu kabisa umehitaji, na sisi tumekwenda kukuandalia kiufasaha kabisa na uchambuzi ulioyakinika, lakini pia uliotukuka kabisa. Nazidi kukumbusha kwamba tamthilia yetu inafahamika kwa jina la Dunia, moja kati ya tamthilia pendwa kabisa ambayo haijawahi kutokea katika nchi hii ya Tanzania, lakini pia moja kati ya tamthilia ambayo ina visa vingi sana ambavyo vina mafunzo na vinaelimisha katika jamii yetu ya Kitanzania. Lakini pia nikukumbushe tu katika kipande kilichopita tuliona katika familia ya Mr. Manyanya anabishana na Mrs. Manyanya ambaye anaitwa Violet, anabishana naye kuhusiana na swala zima la ile nguo ambayo ameweza kumnunulia. Mrs. Manyanya anasema kwamba hii nguo sijaipenda, ni ya bei rahisi sana. Mwisho wa siku anaizila hata ile zawadi ambayo amepewa na Manyanya na kuondoka kabisa. Lakini katika kipande hiki kipya kabisa ambacho tunakwenda kudondoka nacho ni kwamba tunaona hapa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Matrida. Matrida yupo katika harakati zake za kufanya mazoezi ili kuweza kuondoa ile arosto ya kutamani wanaume, lakini pia ile arosto ya msongo mkubwa wa mawazo. Anafanya mazoezi katika viwanja pale mtaani. Katika kufanya mazoezi katika viwanja vya pale mtaani, amevaa kabisa nguo za mazoezi, akaenda kufanya katika kiwanja kimoja hivi cha kuchezea mpira. Amefanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Mara ghafla akakutana na rafiki yake kipenzi kabisa ambaye amekutana naye kwa mara ya kwanza, naye ni mwana mazoezi. Anamwambia, nimefurahi sana kukufahamu, lakini pia nimefurahi sana na wewe kuwa unapenda mazoezi. Akawasifiana pale kidogo, akachezeana kidogo kiutani. Mara ghafla kijana mmoja ambaye inasemekana kwamba ni mwalimu wa huyu binti ambaye wanafanyaga mazoezi kila siku anakuja naye. Huyu kijana ni wa kiume. Hii ndo tatizo ambapo lilipoanzia. Kumbuka huyu Matrida yupo katika harakati za kuweza kuwakataa wanaume wote duniani, yaani ya kutaka kukaa na wanawake tu, kwa sababu wanaume wengi akiwapa nafasi wanamchezea moyo wake na kuharibu na kubomoa kabisa. Kwa sasa mwanadada ambaye anaitwa Matrida akawa katika mazoezi mazito sana. Mara ghafla baada ya kuja huyu mwalimu wao wa kiume, Matrida hamu ya zoezi ilikata pale pale, akaanza kumchukia kwa sababu anawachukia sana wanaume the way walivyomfanya, yani vile walivyomfanya, anawachukia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mwalimu akaanza kuwapelekea mazoezi machache machache hivi ya kunyosha viungo. Matrida anaanza kuondoka. Matrida akaondoka, ikabidi mwalimu amtume huyu mwanafunzi wake wa kike ambaye anafanya naye mazoezi kila siku, nenda kamfuata, shida yake nini? Baada ya kumfuata yule binti ambaye alikuwa naye anafanya naye mazoezi, Matrida akasema mimi najisikia vibaya, kwa hiyo nimeamua kwenda nyumbani. Kumbe anamkimbia yule mwalimu kwa sababu mwalimu ni jinsia ya kiume. Lakini tukionyesha huku katika familia ya Mr. Chapombe, tunajua kabisa Mr. Chapombe ana mke wake ambaye anaitwa Cindy, wanapendana sana. Cindy anafanya biashara ya kuuza uji. Katika kufanya biashara ya kuuza uji, tunaona kabisa hapa anaenda kumpelekea uji huyu jamaa ambaye anaitwa Jordan, bisho kabisa wa kitaa hiki hapa. Lakini pia Jordan ni mtu mwenye pesa sana. Baada ya kupelekewa uji ndani, Jordan alichokifanya alimvunjia heshima mke wa Mr. Moody, akaweza kumshika makalio. Baada ya kumshika makalio na kumshika kiuno pia, Mrs. Moody akaamua kumchapa kibao. Jordan akaanza kushangaa, shida nini? Mbona unanichapa kibao? Akamwambia, kwa nini unanishika? Kwa nini unasubutu kushika mwili wangu Jordan? Mbona nakuheshimu sana? Yaani katika siku ambazo umenivunjia heshima ni leo. Jordan akasema hivi, mimi hapa sijakuvunjia heshima, lakini nakupenda kwa muda mrefu sana, kwa hiyo naomba tendo tu. Ukinipa tendo tuweze tukaduu, basi mimi tarizika sana, nitakuongezea hata biashara yako ya mtaji. Kumbe Jordan anatumia udhaifu kumdangai huyu Mrs. Moody kuweza kusema kwamba atakupa mtaji mkubwa, kikubwa tu tuweze kuduu. Yaani nikisema kuduu, yani kufanya mapenzi. Kwa hiyo sasa Mrs. Moody akakataa kabisa, akamwambia ukitaka nikujazie watu basi jaribu kunigusa wala jaribu kuniforce, utaona tu utakujazia watu. Kujaribu tu, mwanadada akaanza kutaka kupiga kelele, ikabidi tu mzee mzima Jordan aweze kumwachia mke wa Moody aweze kuondoka hivi hivi tu mikono mitupu, hakulamba kitu chochote kile. Lakini katika familia ya Mr. Manyanya, Mr. Manyanya ametembelewa na dada wa mke wake. Yaani nikisema dada wa mke wake manake kwa Mr. Moody, Mr. Manyanya atamuita huyu ni shemeji. Ametembea na shemeji yake katika nyumba yao. Katika kutembea na shemeji yake anapiga story. Mara ghafla ikabidi Violet amwite mume wake. Baada ya kumwita mume wake sasa, cheki sasa huyu mwanamke alivyokuwa mpumbavu na mshenzi. Anasemaje? Anasema kwamba mume wangu yupo katika eneo la kupikia sasa.
Anasema mume wangu, si unajua siku ya leo amenitembelea dadangu, kwa hiyo inatakiwa naomba unipe 20,000, mimi hela zangu zipo katika bank, kwa hiyo ni ngumu kutoa. Kwa hiyo naomba 20,000 ili niweze nikamnunulie dadangu nyama, chakula kizuri sana, aina ya nyama, yani nimpikie mboga nzuri. Aisee, ilimuumiza sana mwamba ambaye anaitwa Manyanya. Ilimuumiza sana, ilimuumiza na kumuumiza tena. Akasema, yani dadako amekuja tu siku moja tu, unampikia chakula kizuri, chakula ambacho wewe pia unakipenda. Kwa hiyo sasa mimi hapa kila siku unanipikia malage na mboga za majani. Kwani hapo kuna nini? Akamwambia hapa mume wangu kuna malage na mboga za majani. Akamwambia mpe hizo hizo. Kwa sababu gani? Mgeni inatakiwa ale chakula kile ambacho tunakula sisi. Usiforce maisha, lakini pia usifake maisha. Kwa hilo utanisamee mke wangu, sitatoa hela yoyote ile, atakula hicho hicho ambacho kipo. Mwanamke alichukia, alichukia mno kwa sababu Mrs. Manyanya anapenda sana kumuonea mume wake, lakini pia mume wake ndo anayetafuta, lakini pia unatafuta kitu kwa jasho, lakini unakuja kulishwa maharage pamoja na mboga za majani, alafu pia unaacha hela kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwamba akamind hata mke wake pia, akamwambia dadako atakula chakula hiki hiki. Bonge la respect sana kwa Mr. Manyanya kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Katika familia nyingi pia kuna hiki kitendo ambacho kinatokea. Utakuta mwanamke ndo anatafuta au mwanaume ndo anatafuta, mwisho wa siku chakula ambacho kinapikwa kiendani kabisa, lakini wakija wageni utakuta wamepikiwa nyama, wamepikiwa kuku kama sita hivi. Kwa hiyo ni mambo ya kufake maisha. Maisha hayatakiwi kufake hata siku moja. Lakini huku Chapombe Mudi amechanganyikiwa kabisa. Mudi amenuna. Mudi amechanganyikiwa, anamfuata kule ambako anakaa huyu jamaa ambaye amuita Jordan. Mudi aliongea maneno ya kiutu uzima kabisa. Mudi alisema samani sana, najua wewe una pesa sana Jordan, najua wewe ni mzuri, najua wewe una mtanashati, lakini kwa nini ulitaka kumbaka mke wangu? Kwa nini ulitaka kumbaka mke wangu Mudi? Jordan, kwa nini ulitaka kumbaka mke wangu? Na kuheshimu sana Jordan, lakini kitu ambacho umekifanya umeniumiza sana. Hakika umeondoa furaha kabisa ya familia yetu. Mimi mke wangu nampenda sana, ingawa unaniona kama sina kitu, lakini mke wangu nampenda sana. Kwa nini unataka kuharibu mahusiano yetu? Basi tuache na maisha ambayo tumechagua kuyaishi. Kwa nini unataka kutuharibia furaha yetu? Bro, nakuheshimu sana. Aliongea maneno ya kiuchungu sana, afu mwamba akalia akaondoka. Ni maneno ambayo alimuumiza hata pia mzee mzima Jordan. Mwisho siku katika kipande hiki au katika sini hii inakwenda kukomea hapa. Nini ambacho kitatokea katika sini inayokuja na nini ambacho kitafuata? Je, Jordan ataenda kumwomba msamaha Mudi kwa kutaka kumbaka mke wake au ataendelea kukaza kama wanavyokaza watu wengine? Dondosha comment yako katika comment section. Mimi ni OTKI.